Niite Mswahili, mtu ambaye anakuwasilishia yale yote ambayo yanatokea huku kwetu. Mengi sana ambayo sisi tunayaishi, wewe utakuwa uyafahamu. Ni maisha ambayo tunayoishi sisi watoto wa Uswahilini. Niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kwa viedi zaidi. Nyuma ya kamera amesimama ndugu yangu Nasi, unaweza kumcheki kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini leo niko na mwanangu hapa kulia kwangu anaitwa Topa Mtumbadi. Kwa nini ameitwa Topa? Unataka kufahamu mengi kuhusiana na yeye. Topa, mambo vipi?
Mambo safi tu blaza.
Nyama kama kawa.
Nyama kabisa. Kama kawa kama dawa mwamba.
Kubali sana. Harakati zinasemaje?
Harakati safi kama kawaida ndugu yangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Harakati safi tupo hapa.
Sasa kwa mtu ambaye anataka kumfahamu Topa leo, jina lako halisi kabisa ambalo mama na baba waliweza kukupa unaitwa nani?
Luembe Twalibu.
Luembe Twalib.
Yeah.
Jina la Topa limetokana na nini?
Imetokana kwa vile jina la kumalizia ile Luembe, Luembe. Kwa hiyo Wembe ndo kamza bora ni mute Topaz.
Luembe ile kwa wao wale washikaji wakamwambia bwana wewe tunakuita Topa.
Nakuta Topaz.
Inaonekana kwamba kuna mengi sana ambayo utakuwa ulikuwa unayafanya, ndio maana machizo akaamua kukupa jina la Topaz.
Hakuna kawaida tu wenyewe waliamua tu. Sio kweli sikuwa mbaya zaidi wala nini. Hilo jina tu wenyewe waliamua kanita Topaz.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu historia ya Topa, leo tunataka tuifahamu historia yako kiundani zaidi. Ulikuwa ni mtu wa aina gani? Sasa hivi una miaka mingapi Topa?
Sema miaka 50.
Miaka 50. Harakati za Uswahilini, tabia na mienendo yako pia ilikuwaje?
Uswahili tabia zangu zilikuwa ni nzuri tu. Sikuwa mtu mbaya sana wa kutisha. Nilikuwa mtu wa kawaida tu, mtu mpenda vikazikazi nini.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka uliweza kulifanya kipindi ambacho ulikuwa kijana?
Kuna matukio aina mbalimbali sana nilonitia ghadhabu ni lile mimi nilikuwa nishabikia katika mambo yetu ya ujana. Nilijumuika katika mambo ya uvutaji madawa ya kulevya. Kwa kweli mimi nilipitia hilo janga. Mpaka leo nashukuru kutokana na nini? Nimeacha kupitia njia ya methadone. Kwa hiyo nalishukuru na ndio jambo nalokumbuka limenitia katika majanga si mazuri mpaka sasa hivi.
Nini kilikusababisha wewe ukaingia katika madawa ya kulevya? Ni urafiki au kuna mshikaji wako alikushawishi bwana vuta kidogo? Ilikuwaje ukaanza kutumia madawa?
Ibilisi tu, hawezi mtu kunisistimisha bwana vuta, kuna mimi mwenyewe tu ibilisi nilivyoona zangu kama wana faida, mimi nikaona bora nijaribu. Matokeo yake nikayaona, nikashukuru kaja methadone. Na mimi nikawa mmoja wao, nikakimbilia kule, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa mwaka gani umeanza kutumia madawa?
Mwaka niliotumia madawa ilikuwa 2006.
2006. Hapo ndo rasmi umeanza kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Ndio nilipoanza kuvuta hapo.
Ilikuwa maeneo gani ya?
Ilikuwa Kinondoni.
Kinondoni. Kumbe ulikuwa mtoto wa Kinondoni Topa.
Huko kulikuwa ni matembezi yangu, nilikuwa nashinda kwa rafiki yangu. Kuishi nilikuwa naishi Mnara Voda hapo juu hapo. Uta Mnara Voda.
Kwa hiyo harakati za kwenda Kinondoni, zile serenge za Kinondoni zikakufanya ukaingia kwenye masuala ya matumizi ya madawa.
Na kule ndio ilikuwa biashara inaendelea sana kule. Kila mtu ukimwangalia yuko katika harakati za mimi, nikaona bora nijaribu. Sikuendelea sana 2006 mpaka 2020 nikaachana naye. Juzi tu hapo.
Sasa kwa mara ya kwanza unaanza kutumia madawa ya kulevya, ulikuwa unahisi kitu gani na nini ambacho kilizidi kukuvutia ndani ya madawa ukasema kwamba uendelee mpaka hivi leo, unasema kwamba hivi sasa mimi nimeweza kuhitimisha? Nini kilikuvutia kwenye madawa na ilikuwa unapata steam gani haswa?
Ile ni ibilisi tu, ndio kama hivyo nakwambia ilikuwa ibilisi. Wenzio wanaofanya mambo yao. Mimi nikaona kwani kuna nini mle? Ngoja sisi tukajaribu. Baada ya kujaribu nikaona kweli sio. Ndio maana nikaamua bora niachane nayo.
Mimi nafahamu kwamba kwenye matumizi kama hayo ya madawa ya kulevya kuna mengi sana ambayo labda ukivuta yale madawa kuna mengi ambayo watu wengi huwa wanayafanya. Ni matukio gani ambayo ulikuwa ukiyafanya kipindi wakati unatumia madawa?
Mimi nilikuwa sana, mimi nipo katika musician, sikuwa sana mtukutu sana. Mimi nilikuwa nategemea sana ni musician. Mimi ni musician mpiga ngoma. Ngoma za Kiswahili zinaitwa vanga au mdundiko. Ngoma za asili ya Wazaramo. Mimi nilikuwa nategemea sana kile kinanipa kipato. Na nikija mtaani kama hivi nabeba mchanga, piga kokoto, yani ni kazi ndogo ndogo, nilikuwa mtu mmoja wapo. Ndio maana sikuingia hata katika uhalifu. Wengine wengi wanatumia sana uhalifu ndio mpaka waipate ile starehe. Lakini mimi nilipochana nako kutokana mimi ni mtu chapa kazi.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa Topa ukitumia tu madawa, wewe unaanza kupiga ngoma tu.
Ngoma ndio fani yangu ilikuwa, ndio naopata riziki katika zile ngoma.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza kusema kwamba watumiaji wa madawa kulevya wakitumia yale madawa wanakuwa hawawezi kufanya kazi, wanakuwa ni watu wa kubembea sana. Sasa kwako ilikuwa vipi rahisi ya unatumia madawa lakini pia ukienda kwenye kazi unanyoosha?
Ile inakuwa mtu na mtu wake, mwingine anakuwa anavuta kuzidi kiwango au anakuwa ana overdose, inakuwa anavuta nyingi sana. Lakini ukivuta kiasi tu, na kama nakwambia mimi mwenyewe niko pole naanza, lakini nilivyoona nikaacha, nilikuwa mimi situmii dozi kubwa sana. Mimi natumia dozi ndogo. Wengi sana wanatumia dozi ndogo wanakuwa wachapa kazi. Mtu mwingine akitumia sana anakuwa anachanganya, mwingine anachanganya. Kuna moja inaitwa Valium. Ile Valium ndio inamuumiza zaidi. Vidonge vya Valium vile akitumia akimeza ndio anazidi kuchanganyikiwa zaidi.
Kipindi ambacho unanielezea story yako kuna vitu ambavyo vimekuja kichwani kwangu. Nafikiri watu wengi ambao wanatumia au baadhi ya watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, wengi ndoto zao ambao wana wish kwamba kwenda South Africa, kwenda kwenye maisha mengine kutoka nchini hapa kwenda kutafuta maisha mengine. Topa, kwako ulikuwa unatamani siku moja na wewe kutoka Tanzania kwenda kutafuta maisha nchi jirani?
Hiyo ni kweli kabisa. Inanitokea, natamani na mimi niwe kama wale wenzangu. Wengi asilimia wamekwenda, waliojaliwa wamerudi vizuri, wasiojaliwa ndo kama hivyo. Lakini ndoto yangu kweli ipo siku, bado sijakata tamaa. Hata sasa hivi wenyewe nikipata mipango yangu nitakwenda, sema nitakwenda kihalali, siendi ile stowaway. Nataka niende kihalali, nijiandae kamili.
Ukipata nafasi sasa hivi labda tap mtu amekuchukua Topa huko South Africa, ni kitu gani ambacho labda unaweza kuenda kujishughulisha nacho pale?
Kule kuna vitu vingi. Mimi kidogo mtaalamu wa saluni na nyoa nywele. Kwa hiyo kuna vijana wengi kule. Tena jirani yangu mmoja hapo anaitwa Sudi, yeye kazi yake kule ananyoa. Kwa mimi nikifika hata kule naweza mimi nikamuelewesha akaelewa, mimi akaniweka saluni nikafanya mambo.
Mambo akaenda.
Mambo akaenda, nikapata riziki yangu na mimi.
Kwa nini tusifanye bongo sasa? Bani
Hapa nyumbani sawa, hapa sometimes mwingine hauna vifaa vilivyokuwa kamili. Sababu kule kwenyewe ukienda unamtegemea yule, hapa mpaka una vifaa ndio ufanye vitu kama hivyo. Yupo rafiki yangu mmoja nilikuwa nazugazuga naye hapa. Lakini unakuta yale yale unakaa mpaka jioni, bwana kazi hamna, nyingine tumelipa umeme, sijui kodi, nakupa 3000. Sasa 3000 utafanya nini ndugu yangu? Unaona utoboe.
autoboy.
Ndio maana bora tuchukue michanga hapo, tunazugazuga bondeni kokoto kokoto kidogo hapo tunaweza tukapata riziki zetu.
Lakini nia ya kuenda South Africa tunayo.
Tunayo kabisa, ndio kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Tunajichanga changa. Kwa hiyo kuna vihela vyako ambavyo Topa unavimeki.
Huo ndo mpango mzima, zipo kiasi ndio naendelea endelea nazo. Huku tunakula kidogo, huku tunaweka.
Koba unao pasipoti?
Ndio hapo tutakapokuwa vizuri ndio tunakwenda kukata migration hapo, uhamiaji.
Bwana, tuko na Topa na bado tunaendelea kuhusiana na career yake ambayo anaifanya. Topa, nafikiri kwamba wewe ni mpiga ngoma maarufu sana.
Ni kweli kabisa.
Mimi leo nataka unipe udambu udambu ambao huwa una enjoy sana pale ukiwa uko kwenye shughuli zako za upigaji goma la mchimbio.
Kuenjoy kama kawaida, unakwenda kufanya shughuli, unakuta wenyewe wote wenye shughuli zao wapo vizuri, wanakupokeni fresh kabisa, hawana matatizo.
Karimu mwingi.
Ukarimu sana, tunaishi nao vizuri tu. Hapa ndo tunakuwa kidogo tunakuwa na furaha sisi wenyewe. Lakini ukienda kwa wengine unakuta ngoma kama kero, unajuta kwa nini nilikwenda?
Ngoma inakuwa shubiri.
Inakuwa shughuli, inakuwa balaa.
Nini ambacho labda kishawahi kukukuta ukasema kwamba mlienda kwenye kazi na mkakutana na bonge moja la balaa ukasema bwana, mbona kazi ni ngumu sana hii?
Kama hivyo tunakutana, kuna wauni, unakuta wale wauni wanalazimisha sisi tupige ngoma mradi hao wakafanye uhalifu wao. Sasa unakuta ngoma tunapiga hiyo saa 7 au saa 8 tumepumzika, hao wanataka ngoma ipigwe tu. Kwa hiyo inakuwa kule ni shida sana kwa wanatuforce, na sisi tushapiga tutapumzike. Kwa hiyo wanaforce tukiipiga hao wanakwenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo sisi jambo hili ndo linalotukera sana, tusiolipenda.
Vijana wanakuwa wanawaforce nao wafanye matukio yao.
Wafanya matukio yao, nyinyi mnapiga ngoma, hao wanafanya matukio yao. Na ndio maana sometimes mpaka ngoma zinapigwa marufuku zisikeshe, kutokana na watu kupata urahisi kwenda kufanya kazi kama za uhalifu.
Mimi nataka nifahamu ni kwa nini kuna muda katika harakati zenu hizi za ngoma, ngoma unakuta inapigwa, kuna muda inazimwa. Mtu anasema, yule mpiga ngoma kubwa anasema kwamba anataka mtu aende naye sehemu alafu akirudi ndio aendelee kupiga ngoma. Hii ni kwa nini inatokea?
Yale ni maneno ya watu. Haiwezekani hivyo mtu yule akaamua azime ngoma Sababu apate mtu. Mtu ni maelewano mwenyewe tu. Yeye mwenyewe akipenda mnaongea mnamaliza. Kwa yule akizima ngoma, sababu ile ngoma yule mtu kaihalifu, uwezo wewe ukazima ngoma kwa sababu ya mwanamke. Hiyo si kweli. Maneno tu ya watu wengi wanaliongelea hilo wapo. Usikia wanalinga bwana kupiga ngoma, lazima mpaka apate mwanamke. Ila lakini sio kweli.
Kupata labda bebe labda mchumba katika hizi harakati zako.
Au sio kusema, ni wengi sana.
We.
Sana kama ninavyokuambia, lakini mnaongea pale, mnachana namba, baadaye ndo mna discuss fresh. Sio useme nizime ngoma sababu ni mbebe huyu. Sio kweli.
Una mtoto
Na watoto 4.
ngapi? Wanne. Mama moja au?
Mama mmoja.
Na tumefunga ndoa kihalali.
Kihalali kabisa.
Mwanao wa kwanza ana umri gani?
Mwanangu wa kwanza na miaka 19.
19. Au kumbe na mtoto mkubwa bwana.
Bwana mmoja ana 22, tuko 22.
22. Mzaa mwaka gani?
Zaliwa 80 sijui yule.
Ah.
Wa pili wa kiume, wa tatu wa kike, alafu mdogo mwingine wa mwisho ndo wa kiume.
Miaka mingapi?
Huyo Asmani ana miaka 16.
16. Ah, Topa bwana, una watoto wakubwa.
Huyo alikuwa anakaa Pugu, kina sasa hivi siku mbili hizi yupo hapa kidogo, kaamua kupumzika.
Na mmoja wa kike.
Mmoja ni wa kike.
Ambaye ana umri gani?
Huyo ana miaka 21.
21.
Huyo sasa hivi amepata, ana mwanamume wake mchumba.
Mchumba.
Yaani kashamchumbia, katoa barua. Alizaa naye watoto watatu. Na watoto watatu, mmoja bahati mbaya amefariki, kabaki na wawili.
Kwa hiyo hapa sasa hivi unasubiria mahali tu.
Subiria mahali.
Baba mkwe.
Lakini sasa hivi si unajua tena watu wakishatoa barua washaoa. Shapata kama hivyo tena mwanangu.
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha. Sijui mwenyewe mawazo yake baadaye. Sababu kashatoa barua, kashajulikana yule ni mchumba wake na anaishi naye.
Mtu wako. Sasa inabidi ukazie kama mzazi bwana, inakuwaje mtoto wangu mimi sijapokea mahali japo barua mmetoa ndio sawa.
Hiyo bibi yake ndio kamkazia sana yule mtu, sababu anakuwa kama mtani wake. Sasa mimi mkwe na kitu kama cha aibu nilazimishe mwanangu amuoe amuoe. Unaona bwana, ila lakini bibi yake ndio anafanya kitu kama hicho. Akijaga anamwambia bwana vipi wewe? Mtoto hao magani, anamkazia sana. Sema mwenyewe baba bado bwana nasubiri nifanye mambo vizuri. Basi anakuwa kama vile anamtania tania tu. Siku zinakwenda.
Mimi ujue huu ni mchana, wewe umekula kwanza?
Akula bado, mimi nilikuwa nimerudia sasa hivi.
Mazingira bado tee.
Bado tee kabisa.
Kwa hiyo itabidi tusogee pale kwenye hoteli yetu.
Sio mbaya.
Panaitwaje umesema?
Kiboko Bar.
Kiboko Bar. Sisi tunaenda Kiboko bwana. Bwana, tuko sehemu ambapo hapa ndipo jina la Kiboko Bar lilipatikana, na hili ndio eneo ambalo kama unavyoliona liliweza kumuhifadhi huyo kiboko. Topa, hapa ndipo kiboko alipokuwa akiishi.
Hapo ndipo alipokuwa anaishi. Pindi hicho kuna mto ulikuwa mkubwa sana. Kwa hivyo kiboko alipokuwa anaishi, kuna kipindi ndio akawa ametoka kashaka sana, akawa kila jioni anatoka juu. Raia wakamuona, baada ya kumuona akatoa taarifa. Baada ya kutoa taarifa ikaja serikali, hawa askari, ikaja defender, wakaja na silaha, wakaja wakampiga bunduki, akawekwa juu, kila mtu akawa anakuja kumwangalia hilo kiboko.
Shuhudia. Na alikuwa na ukubwa gani haswa?
Ni mkubwa, mkubwa sana, kama nusu ya ng'ombe, mkubwa kiboko. Kiboko ni mkubwa sana.
Lakini alikuwa kama nusu ya ng'ombe.
Nusu ya ng'ombe.
Na kipindi hicho hapa kulikuwa bado watu hawajaanza kuweka makazi.
Hamna kabisa, yuko yani kote kupo na mabonde tu hapa.
Kote kulikuwa kuna mabonde huku, hizi nyumba zote zilikuwa hakuna.
Hizi kupo hakuna kabisa. Yaani nyumba za juzi tu hizi.